Ayo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23, lakini hiyo ni backup account yangu, official account yangu unaweza kunipata kama Aysanofa_23, AYSANOFA. Unaweka underscore kama kawaida, alafu unaweka 23. Ipo siku nitakuja kuambia nini maana ya hiyo 23, lakini kwanza kwa sasa siwezi kuambia. Okay, tukiendelea kama kawaida yetu kupeana issue zote zinazoendelea, trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa bwana, leo nimekutana na video ya Baba Levo akilalamika sana kuhusiana na mfanyakazi wake. Sasa ile video imenifikirisha maswali mengi sana. Walio wengi kwenye comment wameweza kucomment maswala kibao, akiwemo kumtukana yule dada wa kazi, wengine wakimuuliza Baba Levo amechukua hatua zozote, lakini Baba Levo amefanyiwa pia mahojiano na moja kati ya media, akasema siwezi kumchukulia hatua yoyote, lakini na kitu mwenyewe ambacho najua mwenyewe naenda kukifanya, sijui umeelewa. Okay, lakini kwa upande wangu mimi nimeifikiria tofauti sana ile video. Jambo la kwanza nimeangalia ile kamera kuwepo chumbani kwa dada wa kazi, na dada wa kazi mwenyewe ni mwanamke. Dada wa kazi anabadilisha nguo, dada wa kazi anafanya vitu vyake vya siri. You know, room ni privacy, chumba ni privacy, lakini ile kamera imefuata nini mule ndani? Jambo la kwanza, kamera inakuwepo kwenye korido, lakini imekuwaje mule chumbani? Hilo ni moja kati ya swali ambalo nimekaa nimejiuliza sana. Kama ukiitazama video vizuri, baadaye nitakuachia usikilize situation nzima, lakini kwa sasa hivi kama unavyoiona video hapo, ukiitizama, yani kamera imewekwa chumbani. Lakini pia ukimsikiliza dada wa kazi anasema kwamba nilimfunga miguu, sio kwa nia mbaya, lakini nilimfunga miguu kutokana na mtoto ni mtundu. Yeah, we know mtoto ni mtundu, mtoto yoyote anakuwa ni mtundu, lakini kumfunga na mtandio kwangu mimi pia haijakaa poa. Japokuwa ni mtandio lakini sio nzuri, kwa sababu kama unamnyima uhuru mtoto, sijui umeelewa. Japokuwa alikuwa akimlazimisha alale nini na nini, lakini pia ile situation imeweza kuzua mambo mengi sana, mambo mengi sana, kwa sababu walio wengi wamekuwa wakimhukumu ile dada ya kazi nini na nini. Lakini pia nimekaa nimejiuliza, Baba Levo amekuwa na kamera. Tukitoka huko ambapo nilipokuwa nikijiuliza, Baba Levo ni mtu ambaye mwenye pesa zake, ameweka kamera kwenye nyumba yake, CCTV kamera naongelea, kila kona ameweza kufanikiwa hivyo. Je, kwa wale ambao hawana uwezo huo wa kuweza kuweka kamera, watoto wanakuwaje safe? Hili ni jambo la kujiuliza. Moja kati ya vitu ambavyo wazazi walio wengi sasa hivi wamekuwa wakifeli ni kwenye swala la kutafuta dada wa kazi ambaye atakuwa ni bora kwa watoto wao. Sio wote ambao wenye uwezo wa kulea watoto, kwa sababu tunajua wachache sana ndio wenye uwezo wa kuwalea watoto kwa ufasaha na kwa moyo mmoja kama wa kwake, kutokana na vipi wanajua nini maana ya kulea mtoto. Unajua mtoto ni kiumbe ambacho kinahitaji akili sana kuweza kukilea. So hutakiwi kutumia pupa, hutakiwi kutumia hasira yoyote kuweza kumlea. Wanakuwa wana fujo nyingi, wanakuwa wana kero nyingi kwenye ukuaji wao, lakini unatakiwa utumie akili ya ziada sana, akili ya hali ya juu kuweza kumlea mtoto mdogo, hasa mdogo. Baba Levo ameweza kuandika mambo mengi sana, ikiwemo kumlaumu mkewe na kusema kwamba kila siku anakuwa anaongea na mkewe na kumwelekeza kuwa watoto anatakiwa sana awalee yeye, sana abaki nao yeye, tofauti na kuweza kumwachia dada wa kazi. Lakini pia anasema mkewe imemliza sana ile video, kwa sababu kama ile tu amemfunga, je, kuna vitu vingine ambavyo alikuwa avioni kwenye CCTV kamera ambavyo amekuwa akifanyiwa mtoto wake? Swali la kujiuliza pia hilo. So unaweza ukaona ni moja kati ya video ambayo imeibua hisia nyingi sana kwa watu wengi, na natumai kwa upande wako wewe unaweza ukacomment na ukatuambia kwa upande wako wewe, ukikaa ukiifuatilia na ukisikiliza vizuri hii video, unahisi ni vitu gani ambavyo vimekukaa akilini na unahisi vitu gani ambavyo utakavyochukua endapo utakapoamua kuweza kuchukua dada wa kazi. You know that kwamba sio kila dada wa kazi ambao watafanana watakuwa sawa.
Na kwa wote, yani kwamba watakuwa sawa. Hapana, wapo ambao watakuwa wako tofauti na wengine. Hiyo ipo kwa kila binadamu. Binadamu hatuko sawa, japokuwa tuna mapungufu yetu, lakini kila binadamu ana utofauti wake. So kwa upande wangu mimi nimekaa nimeiangalia, sikuiangalia kwa upande wa mtoto kuweza kufungwa kamba. Nimeangalia sana kwa upande wa privacy ya dada wa kazi, au waliiweka kwa sababu walisafiri kwenda Kigoma, kwa sababu Baba Levo alisema kwamba watoto walibaki nyumbani pamoja na dada wa kazi, yeye pamoja na mkewe walienda kupambania kura zao. So nimekaa nimejiuliza swali nyingi sana, maswali mengi sana mpaka sasa hivi sijapata jibu. Privacy ya dada iko wapi kwenye hiyo video? Kwa sababu ukiangalia CCTV camera iko chumbani kwake, haipo kwenye korido, iko chumbani kwake. So akitaka kubadilisha nguo inabidi akabadilishie chooni, akitaka kulala analalaje? So ni it's just like kama vile nimejiuliza maswali mengi, au ndo mpaka azime taa ndo avae au nini? Maswali mengi sana, lakini still kamera zinakuwa zina taa zake maalum ambazo zinakuwa zinawaka. Kwa hiyo bado nimekaa nimejiuliza maswali mengi sana. Natumai wapo ambao watakaoweza kunifungua akili yangu, wanaweza wakanipa majawabu ya hili swala. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Acha nikuache uendelee. See you until the next time.
Kweli unamfunga mtoto hivyo eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia wewe, una akili wewe eh?
Lakini sikuzania, yani sikufanya eti kwa roho mbaya.
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona. Ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
Sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yaani nilikuwa yani kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa. Ona. Eh?
Shida pia anajirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona. Eh? Jamani. Mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana.
Ona amevyoanguka. Unamwangalia. Hivi una akili wewe?
Hapana.
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto. Eh? Unachezea simu. Wewe kumbe una roho mbaya sana wewe.
Mimi sina.
Eh? Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio wanamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu muone.
Hapana, lakini sikufanya kwa roho.
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Bwana nakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na mtukuta mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona.